Mheshimiwa Kaimu Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Misenyi, Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine wa serikali ambao wako hapa, kwa heshima na kwa niaba ya mkurugenzi wa JHPIEGO Tanzania, naomba ukubali kupokea. Hivi ni seti ya vifaa vya upasuaji wakati wa kujifungua, seti ya vifaa vya kuzalisha, mashine ya utakasaji, mashine ya kumsaidia mtoto na kitanda cha kujifungulia. Vifaa hivi vimetolewa na mpango wa USAID Boresha Afya unaotekelezwa katika wilaya zote za mkoa huu wa Kagera kama unavyofahamu. Mpango huu wenye malengo ya kuchangia juhudi za serikali za kuboresha afya ya mama na mtoto unafadhiliwa na USAID na kutekelezwa na JHPIEGO kwa kushirikiana na wadau wengine ambao ni EngenderHealth, PATH pamoja na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo vifaa hivi vimetolewa kuchangia mikakati ya serikali ya kuhakikisha kituo hiki kipya cha Kabyaile kinatoa huduma bora hasa kwa wakina mama na watoto. Vifaa hivi vimegharimu takriban kama milioni 10 pamoja na gharama za usafiri mpaka Kagera. Naomba ukubali kuvipokea.
Meneja wa JHPIEGO mkoa wa Kagera, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Misenyi ambaye baadaye nitakukabidhi hivi vitu, Kaimu Rasi na wote tulioko hapa, kwa niaba ya mkuu wa mkoa nichukue nafasi hii kukushukuru sana shirika la JHPIEGO kwa kutoa hivi vifaa kwa ajili ya hospitali yetu ambayo ni kituo cha afya kipya kule wilaya ya Misenyi. Mimi naijua sana kwa jina la Ishuzi, sasa hilo jina gumu kweli. Kabyaile. Baada ya kukamilisha ile ujenzi, ni kweli sasa hivi tunahitaji vifaa tiba katika ili wenzetu sasa waanze kufanya kazi pale katika ile kituo cha afya. Kwa msaada wenu huu ni mkubwa wa zaidi ya milioni 10, imeisaidia serikali, imeisaidia halmashauri, imeisaidia wilaya ya Misenyi, imeisaidia mkoa katika kuhakikisha kwamba tunaanza vizuri katika ile kituo chetu cha afya. Tunakushukuru sana kwa msaada ambao umeutoa. Hii ni inaonyesha kwamba jinsi gani ninyi mnajali afya za wananchi, mnajali afya za Watanzania ili Watanzania hawa waweze kuwa katika position ya kuweza kufanya uzalishaji. Maana tunazungumzia Tanzania viwanda na kadhalika kadhalika, katika kufanya kazi. Bila afya njema watu hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kazi hii mliofanya, maana yake kwamba mnafanya Watanzania hawa wawe na afya njema ili waweze kufanya uzalishaji. Nashukuru sana kwa msaada huu mkubwa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya serikali ya mkoa, tunashukuru sana kwa msaada mkubwa ambao umeutoa kwa ajili ya kituo chetu cha afya kule Ishuzi. Asante. Vimetolewa na JHPIEGO. Sehemu kubwa ni kwa ajili ya sehemu ambayo akina mama wanajifungulia. Kuna vifaa vya upasuaji, kuna vifaa ambavyo kuna vitanda, lakini kuna vifaa ambavyo mtoto akishajifungua ama akishazaliwa, mtoto akishazaliwa basi kuna kifaa ambacho kinamsaidia kupumua. Kifaa kizuri ambacho mtoto akizaliwa kinamsaidia kupumua. Lakini kuna hii ambayo ni kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya mkoa na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Meja Jenerali Kijuu, chukua nafasi hii nikabidhi vifaa hivi kwa ajili ya kituo chako cha afya cha
Kabyaile.
Kabyaile pale Ishuzi, kiamini kwamba sasa hii ndio itakuwa changamoto kwenu, mmeanzishiwa basi, na kwa kuwa pale panahitajika sana vifaa tiba ili kituo cha afya kiendelee, basi msaada huu utakuwa ni umewa boost na nyinyi wakati mnaendelea na nyinyi kujikakamua ili muendelee kuweka vifaa tiba katika ile. Asante.
Asante sana. Basi na mimi nashukuru sana kwa niaba ya wanamisenyi. Nafikiri hawa ni wadau wetu wa pili. Mdau wa kwanza alikuwa ni USAID ambaye yeye ametuchangia milioni 5 za furniture. JHPIEGO wametuletea vifaa vya theater.
Kwa hiyo tunaomba na wadau wengine wenye mapenzi mema kama walivyo JHPIEGO na NMB waendelee kuchangia, kwa sababu kituo cha afya kile ni kikubwa, kina majengo 11, kina theater, kina mortuary, kina laundry, kina mawodi. Kwa hiyo bado tuna mahitaji makubwa ya vifaa. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine wenye nia njema waendelee kutuchangia.